Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunashukuru sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa ni Waislamu. Katika viumbe wake wapo wanadamu kama sisi, kawaumba wana akili nyingi sana na wanatumia akili zao, lakini pawa ya akili yao haijawawezesha kumjua Allah aliyewaumba. Wanatumia vizuri vipaji vya kimaumbile kwa ajili ya maslahi ya dunia, na dunia ni kitu cha mpito, wanaiacha au itawawacha. Sasa sisi tukijitambua kwamba tumeumbwa na tukamfahamu muumba wetu, tukaenda mwendo ambao muumba wetu anaridhika nao, ambao ndo lengo la kutuletea hapa duniani, si kwa sababu ya akili zetu nyingi sana kuwashinda waliopewa akili, ni fadhila na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata nasi tuliopewa fadhila hizo na rehema hizo, tunapaswa kuwa makini, waangalifu, ili tunufaike na hiyo fadhila tuliopewa na rehema za Allah, kwa sababu nasi pia miongoni mwetu wamo ambao pamoja na kufadhiliwa tunafanya uzembe kiasi cha hali ya juu mpaka tukapoteza fadhila zetu na mafanikio ya dunia na akhera. Madhumuni ya mikusanyiko kama hii, tunakumbushana yale ambayo yana umuhimu kwa kipindi chetu hiki cha kwanza cha maisha ya dunia, ili pale tulipoghafilika au tulipokuwa hatujui, basi tuzinduke au tujue na tufanye vizuri zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunafanya kabla ya kujua. Katika kipindi hiki cha baina al-maghribi wal ishai kwenye msikiti wetu huu Masjid Arafa, tunakumbushana kitu kimoja muhimu sana. Mada ambayo naiwasilisha kwenu, tunakumbushana kuhusiana na uadilifu na uongozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtu kama sisi, tunamfahamu ijapokuwa hatukuishi naye, nasabu yake, wazee wake, historia yake, utoto wake mpaka ujana wake mpaka kufika kupewa huo wadhifa wa utume. Allah ametukirimu waliokuwepo huko nyuma, wametuachia nukuu za maandishi, tunajifunza kwa kupitia maandishi, na ndivyo Allah alivyotuambia, katuelimisha kwa msaada wa kalamu na akatufundisha mengi ambayo kabla ya kutufundisha yeye hatukuwa tukiyajua. Alladhi allama bilqalam allama alinsana ma lam ya'lam. Allah ndiye aliyewafundisha watu kwa msaada wa kalamu. Maana ya haya maneno ni kwamba mwenye elimu ni Allah subhanahu wa ta'ala, Kaumba kiumbe wake akamkirimu hadhi ya juu binadamu. Utukufu wa binadamu unakuja pamoja na kuumbwa na akili, lakini kinachompa haiba zaidi ni elimu. Kama tunavyosomewa, baba yetu Adam aliumbwa, ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kufikiri na kutoa maamuzi. Alipewa elimu baada ya yote hayo. Baada ya kupewa elimu ndo akaaridhiwa mtihani baina yake na malaika. Malaika wakashindwa mtihani ule, yeye akafaulu mtihani kwa sababu ya elimu. Na kwa sababu ya elimu ndo malaika wakaambiwa wampe heshima, wakampa heshima kwa sababu ya taaluma. Kwa hiyo wenzetu waliopewa taaluma huko nyuma, maarifa waliokuwa nayo waliyawacha kwa maandishi. Wanaozaliwa wakati wao wako hai na watakaozaliwa wakati wao wameshafariki watanufaika na kitu kilichoachwa kwa maandishi, wataelimika nacho. Hii ndo maana Allah akasema kafundisha kwa sababu ya kalamu. Aliyekuwa na maarifa kayawacha maarifa yake kwa maandishi, katumia kalamu kuandika. Watakaokuja baada yake watanufaika na maandishi yale, na wanaokuja baada yake wakanufaika na maandishi ya waliopita kabla, na wao wanatakiwa wawache kile walichonacho kwa maandishi, ili wanaokuja tena baada yao wanufaike nacho. Kwa hiyo wewe ukiingia shule iwe ya msingi, sekondari, chuo, basi lazima utakuwa ni mwenye kupitia tu vitabu mbalimbali. Hizo ni kazi za waliosoma kabla, wewe unanufaika nazo. Basi hapana budi na wewe hicho ambacho umenufaika nacho kwa kusoma kazi za waliosoma kabla yako kiwache kwa maandishi, uwaachie wengine watakaokuja baada yako. Kwa hiyo tunanufaika hapa na maandiko. Wameandika watu yale ambayo kwa wakati wao, wakati wa uhai wao walijifunza wakayafahamu na wakayafanyia kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallama kazaliwa katika mazingira ya umaskini, uyatima. Wakati aliozaliwa mtu masikini hakuwa na thamani, na mtoto yatima hapati malezi mazuri, kwa sababu ujinga ulikithiri, kila mtu anashughulika na yake tu. Allah mwenyewe akasimamia makuzi ya mtoto huyu, akamfundisha tabia njema mpaka alipofika wakati wa kumpa lile jukumu ambalo kwalo alimuandaa, akampa jukumu akiwa na uwezo mkubwa tu wa kulifanyia kazi. Tuende na mada yetu kwa kunukuu aya moja ya Qur'ani, inapatikana kwenye sura ya 16, Suratu Nahli, aya nambari 90. Aya hii inasema, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Tafsiri yake, Allah anaamrisha uadilifu, ihsani na watu kwenye familia zao kuwa na faida kwa ndugu zao wa karibu. Kila anayejisikia mimi nina kwetu, basi kule kwenu wewe uwe una faida, ndio ya itai dhil qurba. Kila mtu awe ni mtu muhimu mwenye faida kwao kwenye familia yake. Atakuwa ana kuumeni na kukeni, upande wa mama yake na upande wa baba yake. Mama ana ndugu zake na baba ana ndugu zake. Kwa hiyo wewe uliyezaliwa na mama huyu na baba huyu, ndugu wa mama yako ni wazee wako, wa kike watakuwa ni mama zako wadogo, na wa kiume watakuwa ni wajomba zako. Na huku upande wa kuumeni kwa baba yako nako kutakuwa kuna kuumeni na kukeni pia. Baba yako anao ndugu zake aliozaliwa nao, ndugu zake wa kike wanakuwa shangazi zako, na ndugu zake baba wa kiume wanakuwa ni ami zako, ni baba zako pia. Kwa hiyo tunahusiwa sana na kusisitizwa katika Qur'ani tukufu na kwenye sunna ya Mtume katika jambo muhimu baada ya kutamka shahada, basi ni birrul walidaini wa silatu rahimi, kuwatendea wema wazazi wawili na kuunga watu vyawa wao au uzawa wao. Ni amali kubwa muhimu kabisa baada ya kutamka shahada mbili. Sasa mtume wetu kazaliwa katika mazingira ya kwamba yeye alipozaliwa baba yake mzazi alikuwa hayupo duniani. Baba yake amefariki wakati yeye ni mimba tumboni kwa mama yake. Na mazingira ya wakati ule watu wanaishi kwenye ujinga, kila mtu ilikuwa ni jambo lake. Wote watu wa Maka ni familia moja, wanaitwa Makureshi. Asili yao ni babu mmoja. Babu huyu kile alichokizaa ndo kimetofautiana. Kisikia kuna Bani Makhzumi, Banu Hashim kama alivyokuwa mtume wetu, Banu Fihri, Banu Abdi Manafi, wote wanatokana na babu mmoja. Lakini hawa waliozaliwa wakawa hawana mashirikiano. Kila ukoo au kila tumbo lina yake. Kwa hiyo fujo ilikuwa imekithiri, uadilifu hamna, haki haitendeki, wanaishi mwenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu ndiye anayeishi, asiye na nguvu hana sababu za kuishi. Kama kuna mwenye nguvu anayetunza familia yake, akifariki, basi mali za mwenye nguvu huyu zinaweza zikarithiwa na wenye nguvu, hata kama hawastahiki kurithi. Kama kuna watoto mayatima wadogo wanatupiliwa mbali na wanaishi katika maisha ya dhiki kwa kuondoka baba tu. Yalikuwa ni maisha mabaya kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye familia ya aina hii au kwenye jamii yenye watu wenye sifa hizi ndo akapeleka mtume wake kama alivyosema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Aya ya pili ya Suratul Jumua. Allah ndiye aliyepeleka kwenye jamii ya watu wasiokuwa na kisomo, kapeleka kwenye jamii hiyo mtume wake. Mtume huyu kapelekwa awe ni mwalimu au mkufunzi, alete mabadiliko kwenye jamii hii mbaya, awasomee aya za Allah ambaye walikuwa hawamjui, wana miungu yao tu ya jadi, masanamu na vitu vingine vya kutengeneza. Kwa hiyo huyu kaletwa kwenye jamii hii awe ni mwalimu au mkufunzi, awafahamishe Mola wa kweli ambaye wao wanapaswa wamwabudie, waachane na vile vitu visivyokuwa na faida. Wayuzakihim, na kaletwa mtume huyu kwenye jamii ile awatakase, kwa sababu hawakuwa na tabia nzuri, awatakase kutokana na zile sera zao mbaya na tabia chafu, alete ustaarabu, haki na uadilifu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, awasomeshe kitabu na hikma. Lile la kwanza tuliambiwa yatlu alaihim ayatihi, Kaletwa kwenye jamii ya watu wasio na elimu awasomee aya za Allah. Hawa viumbe hawamfahamu muumba wao, wakapelekewa mtaalamu awafahamishe, nyinyi ni viumbe na munaye muumba wenu, yeye ndo anayestahiki ibada, sio hivi mnavyoabudia. Kwa hiyo anawasomea aya ambazo ni wahai kutoka kwa Allah. Hii ya mwisho, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, hawa watu wamesifiwa na sifa ya illiteracy, ni wajinga waliokuwa hawana elimu. Kwa hiyo huyu ndo awe mwalimu asimamie zoezi la watu wale wajinga kupata elimu wasome. Kwa hiyo wayuallimuhum, huyu katumwa kwenye jamii ile awaelimishe. Ingawaje wale watu wameitwa ummiyun na huyu mwalimu wenyewe anaitwa annabiyul ummiyu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo mwenye elimu kuliko wote. Anamtumia huyu alete mabadiliko kwenye jamii isiyo na ustaarabu, watu wabadilike tabia yao kutoka kwenye ujinga wawe na maarifa ya elimu. Kwa hiyo alkitaba maana yake ni fani zote za elimu ambazo mwanzo wake ni kuandika, kusoma na kuhesabu. Hawa watu ambao hawakuendekeza elimu kwa muda mrefu, basi wabadilishwe wawe ni watu watakaothamini sana elimu. Elimu ndiyo inayomtukuza mtu. Pamoja na akili ya kuzaliwa, akiwa na elimu ndo anapopata haiba na utu wake unaonekanwa. Kwa hiyo kaletwa mtaalamu awasomeshe watu. Alkitaba ni kusoma, kuandika na kuhesabu, ndo chanzo cha elimu zote zilizoko duniani bila ya kubagua ya dini na ya dunia. Elimu kwa ujumla. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakuletewa aya za sayansi, hakufundishwa mafundisho aje ahimize sayansi na teknolojia, wala hakusisitiza sana watu wawe na maendeleo ya majenzi na mambo mengine. Kafundisha ule utu na ustaarabu uliokamilika. Cha msingi wameambiwa watu hapa ni mahala pa mpito. Maisha yenu yote mnayoishi hapa ni jaribio, ni mtihani. Anatafutwa huko baadaye nani kati yenu kwenye mtihani wa hapa atafanya vizuri. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ndiye aliyekuumbieni haya maisha ya mpito yanayokatishwa na kifo, ndio maana akayaita almauta. Yakatajwa mwanzo mauti kwa sababu nyinyi mnajiona mko hai, mna enjoy maisha yenu, lakini sote ni maiti, ni maiti watarajiwa. Kwa hiyo maisha yetu ni maisha bandia ya muda mfupi sana, yanakatishwa na kifo hapo mbele. Kakuumbieni kipindi hiki, uhai huu wa muda utaokatishwa na kifo, halafu ameandaa uhai wa uhakika usiokuwa na mwisho wenye maana ya uhai. Khalaqal mauta wal haya. Kwa nini aweke kipindi hiki cha mauti kwanza? Liyabluwakum, hichi ni kipindi cha kukupimeni tu kwanza baada ya kuumbwa. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri, atafanya amali njema. Kwa hivyo sisi ni watahiniwa. Uhai wetu huu ni rasilimali muhimu sana kwetu, kwa hapa tulipo na kwa kipindi chote ambacho tutakuwa kizuizini barzakhi, yani maisha ya kaburini, na hatimaye hapo kaburini muda utafika tutatoka, twende katika kupewa matokeo ya huu mtihani wa hapa. Baada ya hapo tena ndo kuna maisha ya milele ambayo hakuna kifo tena baada ya kifo cha kwanza. Maisha ya milele yatakuwa ni mazuri kama hapa utayaandaa mwenyewe yawe mazuri, na maisha ya milele yanaweza kuwa ni kwako ni mabaya kama utaharibu hapa kwenye hichi kipindi tulicho nacho sasa hivi. Kwa hiyo jamii ya watu kabla ya kuletwa mtume, kama aya tuliyoisoma ya pili ya Suratul Jumaa inavyosema, wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Amepelekwa mtaalamu huyu kwenye jamii chafu aiboreshe, alete mabadiliko, hali ya kuwa kabla ya kuletewa huyu kiongozi au huyu mwalimu, jamii hii ilikuwa iko kwenye upotevu wa wazi. Kwa hiyo watu huharibika, jamii huwa mbaya, lakini kila kinachoharibika huwa uwezekano wa kukitengeneza upo. Kwa hiyo kaletwa mtu wa kuja kuitengeneza jamii, ni kiongozi wa kupigiwa mfano. Rekodi ya kazi yake ya uongozi iko juu mpaka leo, wakati mwenyewe hayupo. Kwa hiyo aya tuliyoinukuu ya 90 sura ya 16 ni amri alipewa kiongozi huyu na yule aliyempa madaraka hayo, Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inasimuliwa sababu, katika sababu za kushuka aya za Qur'ani, kuna siku Mtume alikuwa yuko nyumbani kwake, nje ya nyumba yake Maka pale, kabla ya hijra. Akatokea bwana mmoja anaitwa Uthman ibn Madhuni. Kipindi hicho alikuwa ameshasilimu huyu bwana Uthman ibn Madhuni. Mtume alipoonana naye akaambia, hatuongei? Yule bwana akaambia, kwa nini tusiongee? Tuongee tu. Kwa hiyo Mtume akakaa naye wakaongea. Muda mfupi baada ya kuanza maongezi yao, huyu bwana akamuona Mtume kabadilika kidogo, yani katoka katika mudi ya kawaida, kaangalia juu mbinguni kama anapewa ujumbe fulani hivi. Lakini huyu bwana Uthman ibn Madhuni yeye haoni kinachoendelea, kaona tu huyu mtu nilikuwa naongea naye mara moja kabadilika, anafanya jambo jingine. Kwa hiyo akaangalia juu Mtume kwa muda, halafu akaweka mkono wake wa kulia chini wakati anaangalia juu. Alipomaliza kuangalia juu, akaangalia ule mkono wake wa kulia, halafu akawa anatabasamu na kama anatikisa kichwa hivi kuwa anapewa maagizo na yeye anayakubali, sema naam, naam, naam. Yule aliyekuwa anaongea naye akaona asiingilie kati kwanza, asubiri mpaka amalize shughuli yake. Baada ya Mtume kumaliza, kumbe ndo alikuwa anateremshiwa wahai pale. Akamwambia mgeni wake Uthman ibn Madhuni, vipi? Uthmani akaambia, naona tulikuwa tunaongea alafu umekatisha mada ukafanya vitu vingine kama umenipuuza hivi, lakini pia nikakuona unatikisa kichwa kama unayekubali maagizo au maelekezo unayopewa. Mtume akaambia, kumbe umeona hicho kitu? Akaambia, nimeona. Akaambia, basi hapa amekuja mjumbe wa Allah Jibril alayhi salam, kaniletea maneno, ndo nilikuwa ninayapokea hayo maneno. Uthman bin Madhuni akamuuliza, maneno gani umeambiwa? Mtume akamsomea hiyo aya nambari 90 ya sura ya 16. Inasema, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah anaamrisha kwenu uadilifu. Aliyepewa dhamana ya kusimamia mambo, dhamana ya uongozi, ukubwa wa jamii pana yenye watu wengi, watakuwa wana tabia tofauti, hawafanani. Lakini ukiwa na dhamana juu ya watu, Allah anakuamrisha uwe muadilifu. Anaamrisha uadilifu, uwatriti watu wako walio chini yako kwa haki. Kila mwenye haki, mwenye stahiki yake apewe stahiki yake, kama aya nyingine zilivyokemea, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Yasikuingizeni kwenye makosa, kwenye jarima mbele ya Mola wenu, magomvi yenu baina yenu na watu wengine. Sio huyu hatusemi, tuna utesi, si katika kundi letu, huyu ni mtu mwingine, halafu ikawa kwa sababu hayuko na wewe au sio katika chama chako au si katika ukoo wako ukamdhulumu, usimtendee haki. Hapana, ukiwa na jukumu la wengi, wote uwatendee haki kwenye lile jukumu ulilopewa. Ndo uadilifu. Usimdhulumu mtu huyu wala usimsaidie huyu kudhulumu wengine. Na wewe pia unatakiwa usiwe na tabia ya dhulma na usikubali kudhulumiwa. Na kwa sababu wewe unasimamia wengi, kama ambavyo wewe hutaki kudhulumu na hutaki udhulumiwe, usimamie hilo jambo kwenye jamii, dhulma isipatikane. Dhulma isipatikane kwenye jamii ambayo unaisimamia, wasiwepo watu wanawadhulumu wengine. Na kwa maana hiyo uzuie malalamiko ya watu, kila siku tunadhulumiwa, tunadhulumiwa, tunadhulumiwa. Uadilifu anaamrisha Allah, yeye mwenyewe ni mwadilifu. Chini ya mbingu hapa kuna viumbe wake hawamkubali, hawamtambui, wanamkataa, lakini anawatendea haki na uadilifu. Hawadhulumu kwenye haki zao za msingi, anawapa haki zao na mahitaji ya msingi. Kwa hiyo na wewe kwenye dhamana uliopewa, inna Allaha ya'muru bil adli, Allah anaamrisha uadilifu. La kwanza. La pili, wal ihsani, Allah anaamrisha ihsani. Ihsani ni mjumuiko wa kila aina ya wema baina ya mtu na mtu, mtu na watu wengine, baina ya taifa na taifa, kati ya ukoo na ukoo, familia na familia, mnatakiwa mfanyiane ihsani, ule wema, yale mambo yenye maslahi ya haya maisha yenu ya sasa, basi yawe yanapatikana maslahi hayo ya maisha, ndio ihsani. Anaamrisha Allah mufanyiane ihsani. Na la tatu ameamrisha wa itai dhil qurba, anaamrisha Allah katika familia zenu mshikamane vizuri, kila mmoja atoe support kwa ndugu zake wa karibu. Kama familia itakuwa ina watu werevu, wamesoma na wananufaika na elimu zao, basi lazima watakuwa na utamaduni wa kukaa, wakawa na vikao, wakajadili changamoto za ukoo wetu, za familia yetu, tatizo liko wapi, nani ana shida, tutaitatuaje? Alimradi nyote mna move forward, mnaenda vizuri. Kila mtu kwao kwenye familia yake awe ni mtu mwenye msaada, awe ni mtu anayetegemewa, atoe ushirikiano. Haya Allah kayaamrisha mambo matatu, lakini kuna matatu yakafuata baada ya hapo, kakataza akasema, wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi. Kuna mambo matatu kwenye aya hiyo hiyo kaamrisha, ni amri zake, na akaweka matatu ambayo ni kinyume na hayo ya kwanza, makatazo yake. Wayanha, anakataza Allah, anil fahshai, anakataza mambo machafu. Tukizungumza fahsha au fawahish, ni mambo ya tabia mbaya kama zinaa na ndugu zake. Hataki Allah hizi tabia. Nyinyi si wanyama, mko tofauti na wanyama. Wale wanyama vile walivyoumbwa ndivyo walivyo, na wanayoyafanya si dhambi kwao. Lakini nyinyi mmeumbwa tofauti na wanyama, mna kitu cha ziada, msiishi kama wanyama. Mola wenu amekukatazeni mambo ya fawahish. Kwa hiyo huyu kiongozi kashushiwa hilo agizo, anatakiwa kwenye dhamana yake asimamie kwenye jamii yake, watu walio chini yake, tabia hii ya fawahish waachane nayo. Walmunkari, Anakataza na jengine uovu. Munkarati ni yale mambo yote ambayo Allah hataki na kaahidi atakayeyafanya atamwadhibu. Kwa hiyo anakataza Allah munkari wa aina yoyote, uovu wa aina yoyote. Ukiambiwa hili jambo halifai, halifai, uchukulie halifai na uachane nalo. Walbaghi, na la tatu Allah anakataza ugomvi, msigombane. Lakini sisi kila siku vita, ndo kwanza watu wanatengeneza maslaha ya maangamizi mabaya mabaya kwa ajili ya binadamu. Mtu anajenga nyumba, anajiweka jela mwenyewe, nyumba imezungushwa magrili ya chuma, anakimbia shari ya binadamu. Lakini tumepewa kigezo kwamba kaja mtaalamu kakuta jamii chafu, akaambiwa asimamie ubadilishaji wa jamii hiyo. Na kiongozi huyo ndo aliyekuwa anapewa maagizo kama haya: Mola wako anaamrisha uadilifu, ihsani na kusaidiana watu kwenye koo zao, kwenye familia zao. Familia zilizokuwa nzuri zikikaa pamoja zinatengeneza kijiji kizuri. Kama ni mkoa utakuwa mkoa mzuri, umejengwa na watu wema. Na ukisikia Allah anaisifu nchi, nchi sio ardhi na miti iliyoko juu yake au majengo. Anaisifu nchi kwa uzuri wa watu wanaoishi kwenye nchi hiyo. Na ukisikia anailani nchi au kaangamiza nchi, hajaangamiza ardhi na miti na majengo yaliyopo juu yake, ni watu wanaoishi kwenye hiyo ardhi. Kwa hiyo watu wanatakiwa wabadilike, na uwezekano wa kubadilika watu upo. Jamii nayo hujengwa, hata ukiona ni mbaya na chafu kiasi gani, inajengwa, lakini wawepo wataalamu wa ujenzi wa hiyo jamii na nyenzo ziwepo za kutumika kuijengea hiyo jamii. Kwa hiyo nyenzo ndo kama hivi, Mtume alikuwa anapewa maagizo: fanya hili, amrisha hili, kataza hili, sisitiza hili. Akaleta mabadiliko makubwa sana katika jamii iliyokuwa na mazingira ya ujinga, na ikawa ni mwalimu wa ustaarabu duniani. Mahala pale palipokuwa na watu wajinga, pakatoka walimu wakatufikishia mpaka sisi watu wa mbali huku ustaarabu, tukajifunza haki, usawa, uadilifu na kama mambo ambayo yameagizwa kwenye hizo aya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyofunzwa katika masala ya fiqh, Allah anapoteua mtu akampa nafasi ya uongozi akaitwa ni nabii au rasul, huwa anachagua kwa wakati huo aliyekuwa ni mzuri na mbora kuliko wote, ndo akampa dhamana hiyo ambayo ataitendea haki, haishushwi tu kwa bahati nasibu. Kwa hiyo kateuliwa mtume wetu kama tunavyosifiwa sifa zake katika aya za mwisho mbili za sura ya 9, Suratu Tauba. Allah anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mjumbe wetu anayetokana na jinsi yenu, yani ni mtu kama nyinyi, mnamfahamu, mnafahamu familia yake, mazazi yake, makuzi yake, ni mtu kama nyinyi huyu. Lakini mtu huyu azizun alaihi ma anittum, jambo lolote ambalo litakuwa linatilifu jamii yake, linawapa shida watu wake, kwake yeye linakuwa ni mzigo mkubwa, hapati raha mpaka atatue shida za watu wake. Jambo linalokupeni ninyi usumbufu, kwake yeye ni gumu, mzigo, lazima ahakikishe anatatua tatizo hilo. Harisun alaikum, ana bidii ya kukutakieni mafanikio kiongozi wenu huyu. Bilmuminina raufur rahim, tena kiongozi huyu kwa waumini ni mpole mwenye rehema au mwenye huruma. Kwa hiyo mtume kaambiwa, pamoja na sifa anasifiwa kwetu, lakini anaambiwa atekeleze wajibu wake na jukumu alilopewa, ndo ajira aliyoletewa hapa duniani. Awafikishie watu yale ambayo katumwa awafikishie, awaamrishe watu yale ambayo katumwa awaamrishe, Awakataze watu yale ambayo yeye kaambiwa awakataze. Hiyo ndo ajira yake, na atakwenda kulipwa na yeye siku ya hisabu kwa sababu ya jukumu alilopewa. Lakini na hao walioletewa huyu mtaalamu, mwalimu, kiongozi, wanakuwa wanamwangalia kwa sura tofauti. Akaambiwa mwalimu huyo, fa in tawallau, kama katika kusimamia majukumu yako, kuwaamrisha mema, kuwakataza mabaya, wakakukatalia, wakakupuuza, hilo lisikupe maumivu. Faqul hasbi Allah, sema Allah ananitosha kuwa ni mlinzi wangu, msimamizi wangu. La ilaha illa huwa, hakuna mola ambaye anapaswa kuabudiwa kwa haki hapa duniani ila yeye. Alaihi tawakkaltu, mimi ninategemea kwake aliyenituma kazi hii, hata kama nyinyi mnanikatalia, mnanipinga. Namtegemea aliyenituma, aliyenileta, aliyenipa jukumu hili. Wa huwa rabbul arshil azim, naye ni mola mlezi wa arshi tukufu. Kwa haraka haraka, ninachotaka tujifunze kwenye aya hii ya 90 sura ya 16 ni haya mambo sita ambayo matatu ni amri na matatu ni makatazo. Haya ndiyo yanayopamba wasifu wa jamii bora, wasifu wa nchi bora. Kama ni dunia, basi itakuwa dunia bora. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallama alikutana na adui wake mkubwa, mgomvi wake wa wazi, anaitwa Walid ibn Mughira. Walikuwa hawapatani hata kidogo. Walidi akamuuliza Mtume kwa istihzai, yani kejeli, leo Mungu wako kakuteremshia nini? Una mpya gani ya kutuambia leo? Make wanaona kama ni kituko vile akiwasomea aya za Allah. Basi Mtume alipoambiwa na Walidi, leo Mungu wako kakuletea nini, Mtume akamsomea Walid ibn Mughira aya hii, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Basi Walidi alisimama kwa muda hajaongea neno, kainama chini anayatafakari haya maneno, na alipoondoka hapo bila ya kuongeza maneno mengine, kenda kwa wenzake akawaambia, nimesikia maneno hivi punde kutoka kwa Muhammad, kwa hakika haya ni maneno ya asiyekuwa binadamu wala jini, ni maneno yamenyooka, bila shaka yatakuwa yanatoka kweli kwa Mungu, kwa Muhammad. Haya ni maneno hakuna anayeweza akayapinga. Haya maneno yako sawa, yamenyooka. Mungu wa kweli lazima awe anafanya haya, anaamrisha uadilifu, ihsani, na watu washikane na ndugu zao wa karibu. Anakataza machafu, uovu wa aina yoyote, na anakataza magomvi, watu kugombana. Kama wanadamu wote wanatokana na udongo, wanatokana na mtu mmoja Adam, na Adam ameumbwa kwa udongo. Sasa hii kujisikia wako makabila, mataifa mbalimbali, lugha mbalimbali, uwezo mbalimbali wa kimaisha, ni maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni sehemu ya mtihani. Si sababu ya kwamba watu wadhulumiane, wachukiane, wafanyiane uhasidi. Wanatakiwa wajitriti kama wao ni ndugu, watu wa familia moja, na wanapaswa wawe na mfumo mmoja wa maisha ambao ni Uislamu, kujisalimisha mbele ya Mola wao aliyewaumba, wakubali watakaloamrishwa na waache watakalokatazwa. Vigezo viwili vitatu tutakavyoweza kunukuu vinavyoonyesha uadilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi alivyokuwa ni kiongozi wa haki. Kuna kisa kinaripotiwa siku moja, kuna mwanamke wa ukoo mtukufu wa pale Maka, kabila la Bani Makhzumi au ukoo wa Bani Makhzumi ambaye ndo kabila ya au ukoo wa Abu Jehli, watu wale maarufu wakubwa wenye heshima pale Maka. Aliiba mwanamke mmoja wa kabila hilo, na ushahidi wa wizi wake ukawa uko wazi, kaonekanwa na kidhibiti kipo. Wakati huo limefanyika hili kosa, Mtume anapawa. Hakuwa kama ile zamani wanamfanya wanavyotaka. Sasa hivi anapawa na ana maamuzi. Ni baada ya hijra, baada ya Fathu Maka. Kwa hiyo Mtume anao uwezo wa kufanyia kazi sheria. Kwa sheria za Muhammad wakaona watu wa Maka, huyu binti yetu atakatwa mkono, thamani ya alichoiba ni kubwa, na sheria ya wizi kwa sheria za Muhammad atakatwa mkono. Wakakaa wakajadili nani atasema na Muhammad. Wakamtafuta mtu maarufu pale Maka, wanamheshimu watu wote wakubwa na wadogo, fasaha wa kuongea. Wakamtuma, nenda kaseme na Muhammad, hili shauri liishe kidiplomasia, lisiishe kimahakama. Akitumia sheria zake huyo atapoteza mkono. Basi yule bwana aliyechaguliwa akaseme na Mtume, akenda. Na Mtume alikuwa huyu ni Muislamu tena, Mtume kamzoea, kazoeana naye, anamfahamu. Akatumia ile mazoea, personality aliyonayo mbele ya Mtume, akaona nikenda nikakaa naye nikazungumza naye kiungwana, labda anaweza akabadilisha maamuzi, akafanya hukumu ndogo kidogo, nafuu ikapatikanwa. Ni kawaida tumezoea hata sisi kwenye jamii zetu ambazo hatuendi kidini, tunakwenda hivyo hivyo kisakula, na huko kwenye sakula zipo sheria, lakini linaweza likapatikana jambo ambalo likenda kwenye sheria, haki itatendeka kwa mujibu wa sheria zao, lakini pia watakaokuwa wameguswa watakaa chini, watafute mbinu walipoze hili suala. Kwa hiyo hata likienda mahakamani, basi maamuzi ya mahakama yawe nafuu sahali. Wanafanya hivyo watu kwenye dunia. Kwa hiyo alikwenda yule bwana kusema na Mtume, shauri lile lichukuliwe kwa utaratibu, isitumike sheria kama ilivyo kwa mujibu wa kosa. Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu yeye ndo kiongozi na yeye ndo kigezo, ni mfano kwa watu, alikasirika, uso wake ukabadilika, na yule mtu ambaye mara nyingi huongea wakacheka, akaambia, wewe unakuja kufanya maombezi kwenye sheria za Allah, mimi nibadilishe sheria ya Allah? Asema ninajikinga kwa Allah na hilo. Kama ingelikuwa binti yangu mimi Fatima kafanya kosa hili, kaiba, ningemkata mkono wake. Msicheze na sheria kama hivyo. Kwa hiyo kapewa wadhifa, kama pia ambavyo kwenye aya nambari 8, 9 na 10 za Suratul Jathia, Allah amemwambia mtume wake, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Aya 18 nadhani ya Suratul Jathia. Nimekufanya wewe ni kiongozi, unaongoza jamii pana ya watu, nimekutuma kwa ulimwengu mzima, nikakujalia kwenye jukumu la uongozi niliyokupa, unakinga hii sera yako ya uongozi kwa sheria. Nimekujalia wewe ni mtu uliyekuwa kwenye sheria, uko juu ya sheria, yani mwenendo wako wa maisha wa kuwaongozea watu unalindwa na sheria. Kwa hiyo wewe ufuate sheria, fattabi'aha, fata sheria. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya watu wasiojua kitu.
kuhusu haki za Mola wao. Wanajua kuhusu dunia yao, wanasoma sana, lakini huku kuhusu haki ya Mola wao hawajui. Ichi unachojua wewe wao hawajui. Usiwafuate watu ambao hawajui unachokijua wewe. Wapo maprofesa, madoktor, manani, wamesoma sana, lakini huku upande wa yale ambayo ya maisha yao ya milele hawajui kitu. Hasa hawa usiwaendekeze. Innahum, hakika watu hawa, lan yughnu anka min Allahi shay'a. Tuseme wewe useme uwakubalie, kwa sababu wana authority na power, ni viongozi hapa duniani na wana maamuzi, wanaweza wakafanya lolote lililo ndani ya uwezo wao. Kibinadamu wewe unaweza ukasema, kwa kuepusha shari na hawa watu wana nguvu, bora ni wakubalie ili wanalolitaka yaishe. Mna maneno ya Kiswahili wanasema kubali yaishe. Tuseme wewe uone busara ni kukubali wanavyotaka wao, ili upunguze madhara au ujisalimishe na chuki zao. Ukiwakubalia hawa kwa mujibu wa taratibu zao, kitendo chako cha kuwakubalia wao hakitakuwa msaada wowote mbele ya atakayokuhukumu wewe Mola wako kwa kuwakubalia wao. Innahum, hakika ya watu hawa, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawaji kukusaidia chochote kwenye maamuzi ya Allah atakayokuhukumia wewe. Utawaogopa hapa duniani useme uwaridhie, lakini ukishawaridhia likawa lile wanalolitaka wao, sio nililolitaka mimi. Siku nitakayokutia mimi hatiani, wao uliowaridhia hawaji kukusaidia chochote. Wewe utakuwa na maamuzi yangu mimi siku hiyo. Wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd. Elewa, watu wanaodhulumu nafsi zao kwa kuikataa haki wanaburuzana wenyewe kwa wenyewe kwa taratibu walizowafikiana, sizo walizopangiwa. Kwa hiyo inatosha wao waburuzane kwa taratibu zao wenyewe, ndivyo walivyokubaliana. Lakini ujue, wallahu waliyul muttaqin, Allah ndiye msimamizi wa mambo ya watu wacha Mungu. Kama unafata utaratibu wa Mungu, fata alivyotaka. Usiridhie watu kwa sababu ya kutafuta salama kwao au ridhaa yao. Ridhaa ya watu ni goli ambalo halifikiwi maisha. Ridha nasi ghayatun la tudrak, ridhaa ya watu ni lengo ambalo halifikiwi. Kwa hiyo wewe una majukumu umepewa, yatendee haki kama alivyokuagiza aliyekupa majukumu. Usifate watu wanataka nini. Kwa hiyo Mtume kwenye masala ya kisheria alikuwa yeye yuko makini, hatetereki, anatekeleza kwa mujibu wa sheria kile alichopangiwa, na huo ndio uadilifu. Akitenda makosa sharifu, sheria itamwandama, na akitenda makosa dhaifu, sheria itamwandama. Ndo uadilifu. Sio akitenda makosa sharifu, sheria inampitia mbali kwa sababu ya sharafa alionayo. Akitenda makosa dhaifu, yeye ndo sheria inamsonga, inamtia hatiani. Huo sio uadilifu. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni mwadilifu na alikuwa yuko firm kwenye maamuzi yake. Mfano mwingine ni kwamba kuna mambo mengi yalifanyiwa ya maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye binafsi, na walifanyiwa watu ambao kipindi cha mwanzo cha takriban miaka 13 walifanyiwa wafuasi wake pia. Dhulma za mauaji, alipoteza watu wakati huo hana nguvu, waliuawa wafuasi wake. Wengine walikuwa wana uchumi mzuri tu, wakafilisiwa mali zao, kosa lao ni kusilimu, kumkubali Muhammad. Wengine walikuwa wako salimul adha, wazima, afya zao nzuri, waliteswa mpaka wakawa walemavu, na walikuwa wana malengo wanaofanya hujuma hizo wamdhibiti huyu bwana kabla hajapata power, asifikie kiwango cha kwamba sasa ana nguvu.
Walitaka wamzime mapema, ikiwezekana hata kumuua wamuue, na walishafanya majaribio mengi tu ya kufanya jambo hilo. Lakini alikuja kwa malengo kama tulivyoambiwa, na Allah alimwahidi atamlinda mpaka atimize lengo alilotumiwa. Kwa hiyo Mtume alifanya kazi yake ya dawa kwenye mazingira magumu kwa miaka 13 ya awali Maka, mpaka alipohama. Na hapo kuhama hakuhama kwa amani, kahama kwa kukimbia kifo. Alishapangiwa auawe, akakimbilia Madina. Waliomhujumu mwanzo wakasema sasa ndo balaa zaidi, tuko naye hapa, na kila siku watu walikuwa wanaongezeka kumkubali. Tulikuwa tumefanya kila jaribio kudhibiti watu wasimkubali, lakini ndo maana ndo kwanza watu walikuwa wanamkubali. Sasa hivi yuko nje nasi, atapata wakati mzuri wa kujijenga, atakubalika na watu wa hapa na wa nje watakuja kumuunga mkono. Akipata nguvu huyu kwa tuliomfanyia, hatokubali, atakuja kulipiza kisasi. Sasa dawa yake tumuandame huko huko Madina kabla hajapata stability. Kabla hayuko kwenye stability, tumpige, tumhujumu, tumalize hii kazi. Tukimwachia atakuja kurevenge kwa yale tuliyomfanyia. Na kweli maisha yake ya Madina yalikuwa ni vita kila siku, lakini Allah kamsaidia, kashinda. Alipokuja kuipiga Maka, akaiteka ikawa iko chini ya himaya yake, na wale wakubwa wa Maka wakawa hawana uwezo tena wa kukabiliana naye. Aliwakusanya pale Al-Kaaba, akawauliza, nyinyi watu wa Maka mnafikiria leo nitakufanyeni nini? Wakamwambia, wewe ni ndugu mkarimu, mtoto wa ndugu mkarimu, tunategemea kwako kheri tu. Mtume akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni na yenu, mko huru. Hakulipiza kisasi wakati ana nguvu ya kufanya hivyo, isipokuwa kuna figa maalum, nasema hizi kubaki hai tatizo, kwa kiwango chao wanastahiki wauawe. Wachache tu, hawafiki hata 10, ndo aliamrisha hao wauawe, na ni kwa sababu ya kuleta ule usalama, na asitoe fursa ya wao kuja kukaa wakajipanga wakatikisa kile alichokwisha kukijenga. Amani ikapatikana na watu wakaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, kama inavyosemwa kwenye suratu An-Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kwa hiyo nusra ilipatikana, Maka ile akaiteka, ambayo ndo shina la uadui, ikawa iko chini yake, lakini hakulipiza kisasi kwa makosa yoyote aliofanyiwa yeye binafsi au watu wake wa karibu. Ni uadilifu na ni ihsani, kawafanyia ihsani. Kwa hiyo yeye alipractice kwa vitendo kabisa yale maagizo ya aya aliyokuwa analetewa. Kuna tukio jingine linaweza likatupa na sisi mafunzo, lilitokea Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopigana vita vya Hunain, vita ambavyo vilikuwa vigumu sana kwa Waislamu. Idadi ya askari walikuwa wengi na walienda katika vita wakawa na matumaini, leo hatunyanyaswi na yoyote, leo tunashinda tu. Lakini vita hivyo viliwawia vigumu, wakapigika sana, wakakimbia Waislamu. Lakini halafu Allah subhanahu wa ta'ala akampa nusra mtume wake, wakashinda vita hiyo na wakapata ngawira nyingi sana, mali zile mtume akazitumia, kwa sababu tukio hili la vita vya Hunain lilitokea muda mfupi tu baada ya Fathu Maka. Wamekuja Maka kabla ya kurudi Madina. Lilipofanyika tukio hilo, mtume alikuwa anao sasa hivi wale muallafat qulubuhum, wakubwa wakubwa wa Maka ambao wamesilimu baada ya kutekwa. Zile mali akazigawa kwa anavyoona yeye, Kununua zile imani au nyoyo za watu, awapunguzie makali, kwa sababu mtu alikuwa mheshimiwa, alikuwa tajiri, alikuwa mtu ana hadhi, halafu uje umshushe umpige na chini, inakuwa ni tatizo. Yeye akaona kuondosha matatizo haya, hawa watu kidogo awape vitu vya ku revive zile hali zao baada ya tukio lililotokea. Akawapa mali nyingi Makureishi pale. Lakini wapiganaji wa Mtume walikuwa sio watu wa Maka peke yao, walikuweko na wengi watu wa Madina, Ansari. Basi Ansari wakalalamika, wakasema hakututendea haki Mtume. Yani sasa baada ya kushakupata nguvu, kesha shinda kwenye nchi yake, inaelekea kwa hii sura anayokwenda nayo atatuacha mkono. Wakalalamika, kwa nini kwenye mgao wa ngawira Ansari wale hawakupewa kitu? Mali nyingi Mtume amewapa jamaa zake Makureishi wa Maka. Wakaona hii picha ni kwamba anajijenga kwao sasa, alikofukuzwa, akirudi kwao sisi Madina itakuwa tena katuacha. Manunguniko haya yakamfika Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba watu wananungunika kuhusiana na ulivyogawa ngawira. Akatoa agizo, hebu niitieni kiongozi wao. Akaitwa kiongozi wa kabila moja katika zile kabila mbili za Ansari. Mtume akamuuliza, nasikia watu wako wanalalamikia kuhusu ugawaji wa ngawira. Yule bwana hakuficha, na yeye akanyosha maelezo, akasema ni kweli ya Rasulullah. Mtume akamuuliza, je, na wewe binafsi una mtazamo gani juu ya hili? Yule kiongozi wa Ansari akasema, mimi binafsi kwenye hili niko pamoja na watu wangu, hata na mimi ninalaumu. Mtume akaambia, basi nikusanyie watu wako, nataka niongee nao, yani afanye mkutano wa hadhara. Akakusanyiwa wale watu Ansari na akawaambia kile ambacho amekisikia. Nimesikia kwamba mnalalamikia ugavi wa ngawira niliyoufanya hapa. Wakamwambia ni kweli ya Rasulullah, tunalalamika kwa sababu sisi kwenye ugawaji huu hatukupata kitu. Mtume akatumia maneno tu kuleta stability katika ile jamii. Maana kitendo hichi kilichofanyika ni kitendo kimoja kibaya sana, kinaweza kikawagawa watu mara moja wakarudi kule kule kwenye ujahilia au wakapitiliza zaidi, wakasema kama dini yenyewe ndo hivi basi tunaasi, tunakataa, tunaacha. Kwa hiyo hili suala lazima alitibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo kiongozi mkubwa, kiongozi wa jamii pana. Sasa sio wa Maka na Madina peke yao, na makabila mengine tofauti wakati huu yalishaingia katika Uislamu. Sasa wakigawanika watu hawa wakarudi kwenye zile tabia zao za zamani, hili ni tatizo na shari kubwa. Mtume akawaambia, nyinyi nimekukuteni hapa wapotevu, kwa kupitia mimi Allah amekuongozeni. Nimekukuteni hapa mahasimu, kwa kupitia mimi Allah kakuunganisheni. Nimekukuteni hivi, Allah kwa kupitia mimi kakufanyeni hivi. Akawaambia, akawaambia, hata mwisho alipomaliza akaambia, mbona hamnijibu? Maansari wakamuuliza, tukujibu vipi sasa kwenye hilo? Akaambia, mkipenda mnaweza mkaniambia na mimi kama nilivyokuambieni nyinyi. Mnaweza mkaniambia wewe ulifukuzwa kwenu, si ndo tumekutunza hapa, si walikutimua jamaa zako huko, umekuja hapa huna mwenyeji hapa, si ndo tumekutunza. Wewe watu wako walikukataa huko kwenu ulikozaliwa, si tumekukumbatia hapa, tumekukubali. Watu wako walikuadhibu, si hapa tunakufa uchungu kukulinda. Mkitaka na nyinyi njibuni kama hivyo.
Na mkinijibu hivyo mtakuwa mmepatia, mmesema kweli kabisa. Yani Mtume alikuwa ana uwezo mkubwa wa kudili na nyoyo za watu, anawapa maneno yanaingia nyoyoni kabisa. Akaambia, sasa mimi niko na nyinyi kwa muda mrefu, niko na nyinyi, na kama si hijra, alikuwa anamaanisha nyinyi, mimi mnanijua kwetu, mnaniona hapa wakuja, kama hamniamini amini hivi ni wakuja. Kama si hijra, yani kitendo cha kwamba mimi nina kwetu kwengine nimehamia hapa, mimi ningelikuwa ni mtu wa Ansari, yani mie na nyinyi damu damu. Sasa ninashangaa nyinyi, haya mazagazaga ya dunia kuwapa hawa ngamia, pesa, dirhamu na dinari ili kutuliza nyoyo zao wabaki kwenye Uislamu ambao nyewe mshakuwa nao tayari, hichi ndo kinakutoeni roho. Na nyinyi nikakubakisheni na Uislamu wenu na mtume wa Mungu mnaye nyinyi. Tukitoka hapa mimi niko na nyinyi. Naona hivi hizi mali ndo zinakutoeni imani. Basi wale maansari walilia machozi, wakakumbatiana wakasema, tumekuelewa Mtume, twende pamoja. Kaunganisha nyoyo zao katika wakati mgumu sana, bila ya kutumia vurugu, kwamba kamata hao wote tia ndani, kata vichwa, fanya hivi. Maneno tu, watu wakaridhika, wakafahamu na wakaenda pamoja. Huu ndo uwezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyokuwa nao. Halafu wakaendelea na mambo yao, wakajenga jamii yao pana, ile mali haikuwatoa roho tena. Maana hichi ni kitendo cha muda tumefanya, Allah katukirimu, patatokea na riziki nyingine na nyinyi mtapata. Sisi tuna malengo. Hawa jamaa lazima ununue imani zao wakati mwingine. Sasa nyinyi wakati wa kununua imani za watu, na nyinyi msitoke roho kwa mali, enzini Uislamu wenu. Kwa hivyo hivi Mtume alikuwa yuko karibu na kila mtu, mnyonge, mwenye uwezo, mwenye elimu, mjinga, kila mmoja alikuwa anajisikia mimi Mtume ni rafiki yangu zaidi kuliko mwingine. Alikuwa ni mtu wa watu, kama anavyosifiwa kwenye Maulidi, wa yuhibbu alfuqara wal masakina. Alikuwa ni mtu mwenye kuwapenda mafukara na maskini. Yajlisu maahum, kwenye vikao tu hivi maskani maskani, anakaa nao kuongea. Wayaudu mardahum, akisikia mnyonge anaumwa, kaswalisha sala ya asubuhi hakumuona sahaba fulani, na alikuwa na uwezo wa kuwajua sana Mtume watu wake. Akimaliza kusali na kama hakumuona mtu anauliza, fulani yuko wapi leo, mbona sikumuona? Ya Rasulullah, huyo mtu mgonjwa mahmum, anakwenda kumkagua. Lofa tu wa kawaida, sio mtu muhimu sana, anakwenda nyumbani kumkagua. Wayushayyu janaizahum, akisikia kafa mtu mfuasi wake anakwenda mazikoni, na kama hakupewa taarifa analaumu, kwa nini hamkunambia kama huyu kafariki? Anakuja kuambiwa tu tumeshamzika kafariki, analaumu. Kwa hiyo alikuwa ni karibu na kila mtu, alikuwa anatenda haki kama hiyo aya ilivyoelezea. Alikuwa yeye ni kigezo cha uadilifu, alikuwa yeye ni kigezo cha ihsani, na yeye alikuwa ni kigezo cha kutengeneza familia. Anahimiza sana watu wawe na misaada na mishikamano kwenye familia zao. Na halafu upande wa pili, yale yaliyokatazwa pia na yeye ni mfano mzuri. Alidhibiti sana matendo machafu kwa maneno na vitendo. Alikuwa anatumia sheria yakifanyika machafu kuadhibu watu ili yale makosa yasijirudie. Alikuwa anazuia uovu wa aina yoyote ile. Baada ya Fathu Maka kavunja masanamu, na sio ya Maka tu, na kwenye kabila nyingine huko alituma majeshi yake wakateketeze masanamu, kwamba ili jambo yeye ndo alilotumwa aabudiwe Allah peke yake. Watu ambao Allah ndo kawaumba wasende kumfananisha Allah na masanamu, wakasema huyu Mungu wetu, huyu Mungu wetu. Huo ni uovu, Akapambana nao. Na magomvi baina ya watu, alikuwa yuko mbele sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupatanisha, au kama kuna watu ambao wanadhulumu watu wengine. Kulikuwa na tabia ya uvamizi, kama hichi kitu tunachokiita leo ujambazi. Watu wanaingia kwenye miji, wanawavamia watu wengine, wanawanyang'anya mali zao, wanawaua. Mtume akisikia vitu kama hivi, alikuwa kivitendo anatengeneza operation za kijeshi kwenda kukomesha uharamia kama huo, mpaka akawaacha watu katika amani kabisa. Imeripotiwa kwamba kuna siku walikuja watu wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanatoka kwenye miji tofauti, wakaja kwa wakati mmoja kwa Mtume Madina. Mmoja kaja na malalamiko, kwetu sisi kuna tabia ya ujambazi, kuna hawa watu wanaoitwa qutau tariqi, wanakaa kwenye majia, wanavizia watu wanaopita na misafara yao ya biashara, wakawavamia, wakawaua na wakapora mali zao. Kaja mtu kulalamika, kwetu kuna tatizo hili. Na mmoja anatoka eneo jingine akalalamikia umasikini, asema Mtume, sisi kwetu masikini sana, maisha magumu. Na kweli sura yake huyo anaolalamika maisha magumu, yeye mwenyewe inaonyesha jinsi alivyovaa nguo zisizotamanika. Mtume akatatua matatizo ya watu waliotoka mbali ya Maka na Madina kuja kulalamikia shida zao. Huko wameshasilimu, wameshapata elimu ya Uislamu, lakini kuna matatizo mengine ya kijamii. Wamekuja kulalamika kwenye uongozi. Huyu analalamikia ujambazi na huyu analalamikia umaskini uliokithiri. Mtume akayatatua. Kuhusu hili la umaskini, alifanya mkutano wa hadhara, akawahutubia maswahaba pale, wakafanya harambee, halafu wakapelekewa watu hao wa hilo eneo na wakapelekewa na waalimu wa kuwafundisha. Maana wakati mwingine panaweza pakawa pana watu fulani eneo fulani, akili zao ziko timamu na viungo vyao viko salama tu, lakini wakawa uwezo ule unaoitwa wa ubunifu hawana. Lakini wanaweza wakapatiwa mtaalamu wakaambia, nyinyi mbona kwa pale mlipo si wa kulalamikia tatizo hilo, munao uwezo wa kufanya hichi na hichi na hichi na hichi, mkanasuka kwenye matatizo mlonayo, hebu fanyeni hivi, fanyeni hivi. Na Mtume mara nyingi alikuwa anatatua matatizo ya watu mmoja mmoja kwa kumwambia, wewe uko nyumbani una rasilimali gani? Alikuja mtu mmoja ana shida ya umaskini hivyo hivyo, akaambia, nyumbani una rasilimali gani? Akaambia, sina rasilimali yoyote. Huna hata pete ya chuma? Pete ipo, basi lete hiyo pete. Akaileta pete kutoka nyumbani kwake ya chuma, sio ya dhahabu wala ya fedha. Mtume akainadi ile pete, wakatokezea watu wakainunua pete inauzwa na Mtume. Thamani iliyopatikana ni ndogo tu. Mtume akazuia, kwa mfano tujalie dirham 3 iliuzwa ile pete. Mtume akazuia dirham 2, akampa yule muhusika dirham 1, akamwambia hii dirham 1 akanunue shoka, litie mpini, niletee hapa. Inaweza kununua shoka. Kwa hiyo akaenda kununua shoka, akalitia mpini, akalileta kwa Mtume. Kuna dirham zake 2 pale za kuuza pete, akapewa moja, akaambia hii nunua masurufu ya chakula, kinywaji kwa muda wa wiki moja, sitaki nikuone hapa mjini. Nenda porini huko majangwani, katafute kuni ulete. Yule bwana akatoka akaenda zake akatafuta kuni na kaandaa na chakula cha kutosha atakao kuweko huko, akarudi na mizigo mingi ya kuni. Sasa kuni mjini ziko kwenye great demand, zinahitajika kila siku, watu wanatumia kuni. Kwa hiyo kaja na mzigo, kauza, kapata faida kubwa tu. Kwa hiyo huyu bwana analalamika umaskini, na kila siku atakuwa anaishi kwa kuomba tu.
Siliko jambo anaweza akafanya huyu likatatua hili tatizo la umaskini. Kwa hiyo akapata kazi ya kufanya, kachukue kuni uje uuze, chukua kuni uje uuze. Akapata mtaji, akafanya shughuli nyingine, maisha yake yakaboreka. Sasa watu wanaweza wakawa wanalalamikia jambo, lakini jamii pana ina watu wenye maarifa. Wengine wanaweza wakawafikiria hawa wenzao, ndugu zao, wakawabunia jambo la kufanya. Hebu fanyeni nyie, si mna rasilimali fulani, itengenezeni, itayarisheni, wanunuzi wapo wanaihitaji. Wakafanya kama watakavyoelekezwa, halafu bidhaa yao ikawa ina soko, wakatatua matatizo mengi walionayo. Mtume alikuwa anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo alitatua tatizo la umasikini la watu wa hilo jimbo husika, na akatatua tatizo la huu ujambazi kwa kutuma vile vikosi kazi vya kijeshi, wakenda wakateketeza au wakawadhibiti wale majambazi katika hayo maeneo. Kwa hiyo huyu ndo alikuwa kiongozi, anasikiliza shida za watu wanyonge, maskini wa kawaida, anakerwa na shida walizonazo za umaskini, hali ngumu ya maisha, na alikuwa anafanya utatuzi na watu wote wakampenda. Baada ya kufunguliwa Maka, hapakuwa tena na mambo magumu magumu, mambo mengi yalikuwa sahali, kwa sababu hata yale majimbo yenye watu wakorofi yalishughulikiwa mara moja. Jaziratul Arabi yote ikawa iko kwenye amani kabisa. Kwa hiyo hii kwa ufupi ndiyo uadilifu na uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa ni kiongozi wa watu, sio mtawala wa kutumia mabavu na ubabe. Hana rekodi ya kulipiza kisasi hata kimoja kwa makosa aliyofanyiwa yeye kama yeye, lakini kwenye sharia alizopewa, jambo la kisheria lazima alifanyie, alichukulia hatua ya kisheria kama alivyoelekezwa. Mpaka ameondoka duniani hadaiwi wala hamdai mtu, na kaiacha dunia na jamii inayoishi kwenye dunia katika uwanja mweupe. Anayetaka kupotea anapotea mwenyewe kwa uzembe wake tu. Kwa hiyo kwa kumalizia mada yetu tuseme kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika aya ambayo nimeinukuu hapa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, nyinyi watu wamekujieni mjumbe wa Allah, mjumbe kutoka kwa Mola wenu, na mjumbe huyu ni mtu kama nyie. Azizun alaihi ma anittum, lile linalokupeni nyinyi shida na usumbufu kwake yeye ni mzigo, hana amani mpaka alitatue. Harisun alaikum, alikuwa ana pupa ya kukutakieni nyinyi kheri na mafanikio, anazingatia maslahi ya umma wake saa zote. Bilmuminina raufur rahim, kwa waumini alikuwa ni mpole mwenye huruma au mwenye rehema. Bilmuminina, mtume huyu kwa waumini, raufur rahim, alikuwa ni mpole na mwenye huruma. Naona mpaka hapo nimalizie mada yangu kwa leo. Tunamwomba Allah atuwafikishe kila lenye kheri, nasi atupe uwezo wa kushikamana nalo, na kila litakalokuwa na shari nasi atupe uwezo wa kuepukana nalo. Kila mtu kati yetu siku zake za kuishi zikimalizika, tunamwomba Allah achukue roho yake hali ya kuwa yuradhi naye, na siku ya Kiyama akatuorodheshe kwenye makundi ya waja wake wema waliofanikiwa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akafanya tofauti na alivyoelekezwa katika wahi. Vigezo alivyotumia ni hiyo hiyo Qur'ani. Qur'ani ndio iliyomwambia khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, chukua njia ya kusamehe na dumu katika kutekeleza jukumu uliloamrishwa la kuamrisha mema. Hawa wajinga wapuuze.
Na Mama Aisha radhiallahu anha anatusimulia tabia ya Mtume akisema, ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina al-amraini illa akhadha billati hiya aisarahuma. Mtume alikuwa hakhiarishwi na Mola wake baina ya mambo mawili, unaweza hili ukalifanya hivi au hivi, basi yeye huchagua lile rahisi lao, jepesi lao. Wakati mwingine najua hili la pili lina fadhila zaidi, lakini nitachukua hili jepesi ambazo fadhila zake ni ndogo kuliko hili, lakini itakuwa ni jepesi kwa umma wake. Mara nyingi anazingatia watu wasije wakabebeshwa hili likawashinda, hayo mengine mepesi yanawashinda. Alikuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana jambo atakalobeba yeye inakuwa ni mwongozo kwa watu wake, watu wanachukua hiyo ndo sunna. Basi alikuwa anachagua yale mepesi, yale ndo aka-apply, awafundishe watu wake kwamba tuende mwenendo huu. Na akasema dini ni nyepesi, atakayechukua kwa nguvu itamshinda. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Umar ibn al-Khattab, wakati yule hasimu wake pale Madina Abdullah ibn Ubay ibn Saluli keshafanya maudhi ya kutosha. Umar alikuwa ni military man kama tunavyofahamu, profession yake ni mwanajeshi, na mara nyingi Umar rai zake ikija aya ya Qur'ani inawafiki. Alikwenda kwa Mtume Umar akamwambia, Rasulullah, huturuhusu kijana tukamuondosha, anasumbua. Nyinyi watu wa sasa msema huyu jamaa anazingua. Mtume akaambia, hapana, usifanye hivyo Umar, kwa sababu hawa jamaa watasema Muhammad sasa anaua masahaba wake. Wewe acha ili swala, ili shauri litafikia wakati wake muwafaka. Anasumbua kweli, lakini akasema huyu mwacheni, kwa sababu nyuma yake kuna watu, halafu kuna familia nayo. Ndani ya familia yake wamo watu ambao ni masahaba zetu, ni Waislamu wazuri tu, na yeye mwenyewe ingawaje ni mnafiki, lakini sikatamka shahada msikitini anakuja. Watu wa nje, maadui zetu wale wawazi makafiri, wanawarigadi hawa wote ni wenzetu, ijapokuwa ni maadui zetu wa ndani, wao wanawatumia. Sasa tukifanya hicho unachokitaka tunatengeneza tatizo. Akamwacha mpaka imefika siku Abdullahi huyu huyu akatamka maneno yakamuudhi mwanawe mwenyewe aliyemzaa. Akamshikia upanga babake akamwambia, wallahi huingii Madina, labda akuruhusu Mtume, hapa mimi naondoka na wewe. Mtume akamwambia Umar, unaona sasa hivi ndo wakati mwafaka, wakimuua wenyewe watu wa Madina, sisi tutakuwa tumeshaosha mikono yetu. Umar akasema, Mtume unaona mbali. Alhamdulillah, namshukuru Allah aliyetupa kiongozi mwenye uoni, maana tungemmaliza tungetengeneza tatizo la hapa hapa ndani kwanza kisasi. Tayari kishaanza sasa kutuua watu wa Madina, hana imani na sisi, unakuja ule umadina sasa na alikuwa anaona, alikuwa anaona mbali. Kwa hiyo lile la kuvumilika yeye anavumilia, alikuwa anatizama hatima ya baadaye. Kwa hiyo ndiyo sawa, akapewa ruhusa ya kulipiza kisasi, lakini wakati mwingine ukaona kutokulipiza kuna faida zaidi, ile faida zaidi ndo anayokuwa anaikimbilia. Wallahu aalam.
Inshallah, mara nyingine.
Umefanya insafu, kwa sababu sharia inatuelekeza kwenye usuli alfiqhi, darul mafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih. Siku zote kukimbia maharibiko kunapewa kipaumbele kuliko kukimbilia maslahi. Yani kuna jambo mbele yetu pale liko kilomita 1 hapo mbele, tukilifata tukifika kilomita 1 tunanufaika na hilo jambo, lakini mpaka tukifika kwenye manufaa yale, madhara yanakuwa ni 80% kuliko hiyo faida itakayopatikana. Jambo hilo obviously halifai. Tunakimbia maharibifu kuliko kukimbilia maslahi ambayo yatazaa shari kubwa. Na hata Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa fadhakir in nafaati dhikra, Hiyo ni method ya kulingania. Fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha watu kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Lakini ukiona nikikumbusha madhara yatakuwa makubwa kuliko manufaa, hapo ni mahala si rafiki kukumbusha. Labda uwe una options kama 3, 4, 5, useme kwa option ya kwanza mpaka ya tatu hailike, lakini hii ya tano inaweza ikafaa, basi uitumie hiyo ya tano, inaweza kufaa kuliko hizi tatu za mwanzo. Na ndio maana amefanya kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 13 Maka, hakujashuka ibada wala hajateremshiwa sharia. Ilikuwa si wakati muwafaka kwa hayo, hakuna ambaye angeabudu au kutekeleza zaidi ya wale wachache alionao. Masala mengine yamekuja tayari, kesha gain momentum, yuko Madina kakubalika, ndo akaweza kuiendesha ile jamii pana kama ni dola inayojitegemea, wana sharia zao, wana mila yao, utamaduni wao na kila kitu kilikuwa kule Madina kinatekelezeka. Vile ambavyo havitekelezeki Maka havikufanywa. Kwa hiyo kama mna goal la kutaka watu wetu waende mwenendo huu, hawa watu huandaliwa kwanza. Muda wote huo Mtume kaandaa watu Maka, na wale aliowaandaa walikuja kuwa ni rasilimali watu wazuri sana aliowatumia Madina baada ya muda. Kwa hiyo lazima muwe mna long term plan na short term plan. La kufanya haraka haraka linafanywa haraka haraka. Kwa sasa hili halimkiniki, lazima kuwe na wataalamu wa kupangilia hayo mambo. Hamwezi kufanya la tano kabla ya la kwanza kwanza. Kwa hiyo fanyeni la kwanza, hili kwa wakati huu ndo linahitajika. Baada ya kulitimiza hili litazaa na jingine, mtapiga hatua, mtafanya la pili. Taratibu mtafika. Haraka haraka haina baraka. Wallahu aalam. Tumesema jamii hujengwa, kwa hiyo kuna wataalamu wa kujenga jamii. Hata hao waharibifu nao wabomoaji nao wana plani zao, wanabomoa. Zanzibar yetu hii, kama wazee wana umri kama wangu na walionizidi, miaka 50 iliyopita haikuwa kama ilivyo leo, mnafahamu. Sasa hapa ilipo leo watu wanafanya kazi usiku na mchana, ndo wanafanikiwa hivi. Ile ya zamani wamefanikiwa kuibomoa wakaifikisha hapa ilipo. Mabingwa kweli kweli. Sasa sisi mabingwa wa kujenga hatuna, wanapotea kila siku. Mabingwa wa kuharibu wapo, na mambo yao ndo hayo sasa, yako wazi hadharani. Wallahu aalam. Ila kwa kupitia njia ile ile ambayo aliipitia Mtume na wale wajinga majahilia wa zamani. Yesu kawakuta watu kwenye ujahilia, akaanza taratibu kwa upinzani, ushindani, ukinzani, shida, lakini baada ya muda Allah kamfanikishia, kafaulu, kajenga. Kwa hiyo na sisi tuangalie hapa tulipo sasa hivi, tuanze kujenga vipi, wapi, mtindo gani tutumie. Lakini cha msingi wanatakiwa wawepo wale watu wenye utayari. Kama yeye Mtume alishatayarishwa akawa yuko tayari kutumikia kazi aliyopewa. Kwa hiyo tupate wale watu waliokuwa wako tayari, lakini unawapata? Kuna siku Umar ibn al-Khattab, wakati yeye ndo Amiri al-Mu'minina pale Madina, alikaa msikitini baada ya sala, akawatizama waliomo msikitini. Wengi wao walikuwa ni masahaba, waliishi na Mtume. Omar kama ni kiongozi, Amiri al-Mu'minin, akawaambia waliomo msikitini, hebu jamani, leo naomba kila mmoja kati yenu atamani anachotamani. Mnatamani nini? Kama kila mmoja binafsi, mimi natamani hivi hivi hivi, hebu tamanini kitu mbele yangu. Basi wakajitokeza watu wakatamani, lau na mimi ningelikuwa na mali nikatoa katika njia ya Allah, mimi ningelikuwa na hichi nikafanya. Yani vitu vilikuwa vimetawala zaidi. Kila mmoja akaelezea anachotamani. Halafu ikabaki mwisho wakamuuliza, wakamgeukia yeye, sasa wewe Amirul Mu'minina unatamani nini? Akasema, nilikuwa ninategemea hilo swali. Ama mimi kwa upande wangu Umar anasema natamani ningelipata ujazo wa huu msikiti watu wenye moyo kama Abubakar. Sijui mnafahamu huo msemo wa Umar. Natamani ningelipata ujazo wa huu msikiti watu wenye moyo kama Abubakar. Nyinyi mna vitu vinaitwa human resources siku hizi. Mnafahamu maana yake human resource? Rasilimali watu, mnafahamu? Sasa tunahitaji tutengeneze watu, eti tuwe na jiko la kutengeneza watu ambao tunataka tuwatumie kwenye sehemu mbalimbali, na tuwatengeneze na tuwe tunao uwezo wa kuwatumia wale watu. Ndio Mtume alichofanya. Sasa sisi tunaweza tukafanya hivyo, na maadui zetu wa macho hawataki tufanye hivyo. Sasa kama wao hawataki, sisi tunataka. Uwezo wa kujilinda tunao na shari yao. Sasa hii ni vitu vya kukaa watu wenye akili zao timamu, wenye malengo wakavifanyia kazi. Tunajua kuna malipo huko. Mwenye kupata the highest score ni aliyefanya vizuri. Sasa wale wanaotaka kufanya kitu kwa ajili ya dini wafanye. Wallahu aalam. Ikiwa kila mtu atasema litalokuwa na liwe, mimi natosheka na mie na nafsi yangu, madhara yatakayopatikana ni kwamba uharibifu utazidi kiwango, na matokeo yake ni kwamba huko mbele tunakokwenda mafanikio yatakuwa madogo, yani tutakuwa tumepotea. Nimesema hapa mwanzo kwamba kama ni mfano tunaupata kwa huyu mtume, katumwa kwenye nchi ya watu majahili, wako kwenye ujahilia, kaanza yeye peke yake, akaanza kupata mmoja, wawili, watatu, wanne, lakini yule anayempata akakubaliana naye, hawa wanakuwa wako shauri moja. Na kwa kipindi hicho cha miaka 13 ya mwanzo pale Maka hakukuwa na unafiki. Aliyeikubali haki Maka aliikubali seriously na alijua gharama yake. Alikubali, naikubali hii haki kwa gharama yoyote. Maka hakukuwa na nifaki, Sheikh. Maka unaamua ni amini au unasema imani yenu mie basi, kwa mambo haya siwezi mie hayo mambo. Nifaki imekuja Madina. Narudi pale pale kusema hakuna kisichowezekana, lakini wawepo wale waliokuwa wako tayari, halafu wajuane wenyewe, ndo watakaokaa kuangalia hapa pamechafuka, tunataka kwenda ile maili moja, lakini mbona njia iko very corrupt, tutafikaje? Sasa tunaangalia uwezekano wa kufika ile maili moja, tukanufaike na manufaa yaliyoko umbali wa maili moja. Sijui kama nimefahamika. Linawezekana, lakini tupate watu ambao ni wa kweli, sio watu wababaishaji. Kuna watu wameuza akhera yao kwa dunia yao, kwa hiyo maslahi ya dunia yana kipaumbele kwao kuliko akhera. Sasa tuwapate wale watu ambao goli yao ni yale maslahi ya akhera na sio dunia. Hawa ndo wanaweza wakafanya hiyo kazi. Lakini kwa dunia, kwa taswira ya pamoja, sote tumechanganyika hapa hapa kwenye uwanja mmoja, wazuri na wabaya, na kuwabagua kwa mtu asiye macho ni ngumu. Umefahamiana vizuri eh? Inakuwa kama kokwa za papai kavu na pilipili manga zimechanganywa. Tuko hivyo. Wallahu aalam.
Baada ya shukrani hizo.